Chama cha Mapinduzi, kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi, lakini na kwenye vitabu vya kanuni za chama, yako makatazo ambayo yalishakatazwa tangu chama chetu kilivyoanzishwa mwaka 1977. Pamoja na makatazo mengine mengi, ni kule kutoingia kuleta vurugu, migogoro kwa kuwafarakanisha ama kwa kuwachokoza viongozi waliochaguliwa na wananchi wakiwa katika utekelezaji wa majukumu yao, na kuanza kuwatafuta kwa namna nyingine, ama kwa kuwakatisha tamaa ama kwa kuwavunja moyo, ikiwa ni pamoja na kujipitisha pitisha kwa wananchi, kujitambulisha kana kwamba wewe unastahili kuwa nafasi ambayo mwenzako yupo ambaye alichaguliwa na wananchi, kwa nafasi ya udiwani, kama ni kwa nafasi ya ubunge. Hayo ni makatazo ya Chama cha Mapinduzi. Wakasema watu wanaofanya mambo ya aina hiyo wanatambulika kama ni wasaliti ndani ya chama chetu. Na hata juzi makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu yetu Abdulrahman Kinana, ametoa tamko la Chama cha Mapinduzi ambalo nami kama msaidizi wake kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea Vijijini nasimamia na kulisema hadharani, ndugu zangu wana Madaba, kwamba itoshe, kwamba ni marufuku kwa mtu kujipitisha pitisha eti kwa sababu anautaka ubunge wa jimbo la Madaba, eti kwa sababu anautaka udiwani wa madiwani wa kata hizi za jimbo la Madaba. CCM oye! Ni marufuku. Mtu kama huyo anakwenda kuitwa na ubatizo huo upite kwamba ni msaliti, na msaliti hawezi akakaa katika kundi la watu wanaotaka maendeleo. CCM oye! CCM oye! Ninachotaka niwaambie ndugu zangu wana Madaba ni nini? Kwamba tunahitaji tuwe na macho ya kuona kwamba maendeleo yamefanyika, watu wamefanya kazi na kazi imeonekana. Tumemtuma Joseph Mhagama akatuletea maendeleo na mambo tumeona. Uongo kweli? Uongo kweli, Madaba? Sasa leo kwa yote ambayo yamefanyika, leo tunasimama na kuanza kutangaza habari mbovu. Hivi tunataka huyu Joseph Mhagama tuletee nini? Akituletea gunia la misumari atutishe kichwani, nani anaweza kulibeba? Yupo? Haiwezekani. Niwaombe ndugu zangu, twendeni tukae watu wenye shukrani. Maana maneno hata ya Mungu yanamkataza, yanamkataa mtu ambaye hana moyo wa shukrani. Moyo usio na shukrani hukausha mema yote. Kwa nini tukaukiwe na mema wakati mwenye kuyaleta mema tumempa nafasi ya kutuongoza? CCM oye! Madaba mimi ni kwetu, Madaba mimi ni kwangu. Ni kweli mpo ndugu zangu, ni kweli mpo marafiki zangu, na nilisema hili kwa ujasiri mbele zenu kwa sababu yako mambo yanaendelea. Watu wameanza kutumia majina ya viongozi vibaya kutoka hapa Madaba. Nililazimika kuzungumza kwa sababu haya mambo leo tumekusanyika wana Madaba wote. Mjue mwenyekiti wa chama anakerwa na mambo ya jinsi hii. Yuko mtu anatoka anatumia jina la kiongozi, anasema mimi mwenyekiti ni rafiki yangu, mimi katibu ni ndugu yangu, mimi sijui nani ni nani yangu. Mimi ni kweli nakubali wewe ni rafiki yangu, mimi ni kweli nakubali wewe ni rafiki yangu na ni ndugu yangu, nakubali. Lakini namtaka rafiki na ndugu mwenye macho yanayoona yale ambayo yanafanywa na Joseph Kizito Mhagama. CCM oye! Simhitaji ndugu asiye na macho. Kuja nyumbani kwangu, kuja nyumbani kwako, mimi hakuna mpaka, kwa sababu wewe ni ndugu yangu na kwa sababu wewe ni rafiki yangu, tutembeleane. Lakini usije kwa mambo ya ajabu. Mimi nahitaji tuone, namtaka rafiki ambaye, namtaka ndugu ambaye tukikutana tunayazungumza maendeleo ambayo yanaonekana. Mtu sitembelee maneno ya hovyo hovyo kukatisha tamaa watu ambao wanafanya kazi. Wako watu wanafanya kazi nzuri za Chama cha Mapinduzi. Na mimi niseme, ukibainika kama ni mwana CCM unatenda haya, hakika lile rungu lazima. TFS nimewasikia amezungumza, usiuache moto ambao utakuwa kazi kwako kuuota au kuuzima. Katika mambo haya, kwa mtu ambaye anauwasha moto huu, siamini kama ana uwezo wa kuota kama sio kuuzima. CCM oye! Madaba oye!
Leo tumeungana na mheshimiwa mbunge wetu, mbunge ambaye tulimpa dhamana ya kuwatumikia wananchi wa jimbo la Madaba mwaka 2020 hadi 2025. Mbunge huyu Daktari Kizito Joseph Mhagama mwaka 2020 tulimpa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Ilani hiyo ndiyo leo tunaona kwa vitendo akiwa anatekeleza miongoni mwa ukurasa zile 303 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kuanzisha na kusimamia michezo katika jimbo la Madaba. Madaba oye! Joseph Kizito Mhagama, tunakushukuru sana wewe kwa utekelezaji mzuri wa ilani yetu ya uchaguzi kupitia Chama cha Mapinduzi. Jambo hili la kukusanyika hapa na hususani kuwakusanya vijana, hakika unarahisisha utekelezaji wa kazi mbalimbali, lakini pia hata sisi viongozi wa chama kupata nafasi ya kufikisha jumbe zetu mbalimbali. Tuwaambie wananchi wa Madaba, mbunge huyu Chama cha Mapinduzi hatuna shida naye, ni mbunge ambaye anatekeleza ipasavyo ilani yetu ya uchaguzi, na sisi kama viongozi tunaposimama hapa lazima tuwatoe wasiwasi wananchi kwamba mbunge Joseph Kizito Mhagama anayeupiga mwingi tuseme anatosha sana, na hakika tutaendelea kumuunga mkono kuanzia mwaka 2025 hadi 2030. Joseph Kizito Mhagama oye!